Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni wakati mwingine na ni siku mpya kabisa ambao Mungu ametupa tena. Ni neema yake ametupa siku nyingine nzuri kabisa. Hii siku ya leo tuna furaha kumuona Bwana katika maisha yetu, na yeye yuko tayari kuongea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaongea na mimi Pastor Anna kutoka madhabahu ya Chomoza ya Clouds TV. Karibu sana, fungua moyo wako, fungua akili yako, Bwana ana neno nawe. Na kabisa Mungu ana kitu na wewe. Haleluya. Basi kama una Biblia yako kaa nayo tayari, kama hata iko kwenye tablet, kwenye simu, au hata kama una Biblia kama hii nilionayo mimi, this is the time. Kaa tayari. Kaa tayari kupokea. Mungu ana neno nawe. Now, kuna kitu ambacho Mungu amekupangia katika maisha na ana mtazamo kabisa juu ya maisha yako kwamba kiwe hivyo. Kuna jinsi ambavyo anakutazamia uishi. Kuna jinsi ambavyo anakutazamia uenende. Kuna jinsi ambavyo anakutazamia uwepo, yani uonekane. Na hichi si kingine bali kutiisha. Bwana Yesu asifiwe. Toka mwanzo mapenzi ya Mungu, toka mwanzo makusudi ya Mungu ni mwanadamu kutiisha nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akikuangalia wewe mtoto wa Mungu, anakuona kwamba ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye kutake charge, ni mtawala. Kama neno la Mungu linavyosema kwamba ametufanya sisi kuwa makuhani na wafalme, wafalme na makuhani. Kwa akikuangalia katika akili yake, akikuangalia katika mtazamo wake, anamuona mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Amuoni mtu mnyonge, amuoni mtu aliyenyong'onyea, amuoni mtu mwoga mwoga. Ndivyo ambavyo Mungu anakutazama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo alivyokuumba. Haleluya. Na ndiyo hii kusudi ya Bwana Yesu kuja, na amesha kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Now, kinachotokea katika maisha ni tofauti na jinsi ambavyo Mungu amewataka watu wa Mungu waishi. Watu wameonekana, watoto wa Mungu wameonekana kuwa wanyonge, kuwa waathirika, kuwa wahanga na maisha yanayoendelea. Mazingira yamewaamlia vitu vya kufanya, hali za maisha zimewaamlia vitu vya kufanya. Mitazamo ya watu imewapa picha kutokana na jinsi wanavyotazama, kwa wanaishi hivyo, kitu ambacho ni tofauti na Mungu alivyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa unakuta watu, watoto wa Mungu, amebase maisha yake kwenye mazingira, amebase maisha yake kwenye hali za maisha, amebase maisha yake kwenye mitazamo ya watu. Anafanya maamuzi kutokana na mazingira yakoje. Anafanya maamuzi kutokana na hali za maisha zinamwamlia. Sasa hivi ni muda wa kufungua biashara, sasa hivi ni muda wa kuelewa hali ya maisha. Ikiwa nzuri anafungua biashara, ikiwa mbaya afungui. Ikiwa nzuri anaanzisha huduma, ikiwa mbaya aanzishi. Pasipo kuangalia Mungu anataka afanye nini juu ya hizo hali ya maisha. Mtoto wa Mungu amekuwa akiangalia watu wanawatazamaje, wametiishwa na macho ya watu, kwa wanashindwa hata kudea. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka nikuoneshe kutoka katika neno la Mungu, Mungu anataka tufanyeje. Kwanza kabisa tufungue kitabu cha Matendo sura ya 20. Matendo sura ya 20, hapa mimi nimeshaifungua. Matendo sura ya 20 mstari wa 32. Biblia inasema, au neno la Mungu linasema, basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Basi sasa ninawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Biblia ya Kiingereza inasema, I command you to God and to the word of his grace which is able to build you up. Kwa Mungu anasema, watumishi wa Mungu, mitume wa Mungu walikuwa wanaongea, wanasema jamani, watu tumewaweka kwenye mikono ya Mungu. Tumeweka kwenye mikono ya Mungu, tumewapeleka kwa Mungu. Kwa anataka uone mtazamo juu ya Mungu wa maisha yako. Wewe unatokana na Mungu. Kitu cha kwanza, angalia source yako iwe ni Mungu. Wewe unatokana na Mungu. Wewe umezaliwa na Mungu. Haujazaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, hujazaliwa kwa mapenzi ya babako na mamako, bali umezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Kwa focus yako Utendaji wako wa kazi, uendeshaji wako wa maisha, maamuzi yako yawe ya kimungu, yanayotokana na Mungu. Ninawapeleka kwenye mikono ya Mungu, ninawatazamisha Mungu kwa sababu Mungu ndio asili yako. Anasema na kwa neno la neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anakutazamisha neno la neema. Hajakwambia kwamba ninakutazamisha mazingira yanayokuzunguka, ninakutazamisha hali za maisha, ninakutazamisha watu wanasemaje kuhusu na wewe. Nakutazamisha kwa Mungu. Nakutazamisha kwa neno la neema yake. Anasema ili neno linaweza kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu la neema linaweza kukujenga na kukupa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha yako Mungu anakuambia kwamba yanajengwa kiungu. Na kujenga kiungu yanajengwa na neno la Mungu. Sasa neno la neema linaloweza kukujenga. Bwana Yesu asifiwe. Neno la neema ambalo linaweza kuwajenga na kuwapa urithi. Kwa hautakiwi kujenga maisha yako kutokana na hali za maisha. Kwamba sasa hivi kuna hali ya maisha nzuri, sasa ninataka kujenga maisha ya ndoa kwa sababu na kila kitu. Sasa hivi sasa hali za maisha ni nzuri, nataka nianzishe biashara. Neno la Mungu limekujia kwamba fanya hicho. Je, limekuambia kwamba ukubaliane na mazingira yanavyokuambia si wakati? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimekuleta neno la Mungu ndio likujenge. Neno la Mungu lijenge hiyo biashara, lijenge ndoa, lijenge mahusiano. Anasema ni neno la neema. Haleluya. Anasema pia hili neno linaweza kuwapa urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Warumi sura ya 8 ukianzia mstari ule wa 16 na kwenda mstari wa 17, anasema roho zetu, Roho Mtakatifu ushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Ushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu, na kama tu watoto tu warithi wa Mungu, tulithio pamoja na Kristo. So, Bwana Yesu asifiwe. Kwa vitu vya Mungu sisi ni warithi. Tunarithi pamoja na Kristo. Lakini kwenye Matendo sura ya 20 mstari wa 32 inatuonyesha, anasema ili neno la neema linaweza kuwapa urithi, linakuonyesha how, jinsi gani ya kupata urithi kwa kujengwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So badala ya kujenga biashara zako kutokana na mazingira, badala ya kujenga ndoa yako kutokana na hali za maisha na mazingira, watu wanakuonaje, watu wamuonaje, wanakuamlia, aina ya mume kuolewa naye anakuamlia aina ya mke, anasema no, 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 no. Angalia neno langu, neno langu ndio mapenzi ya Mungu, linasemaje juu ya maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ala linaweza kukupa urithi, linakupa urithi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni mrithi wa Mungu. Haleluya. Nilithie pamoja na Kristo. Alivyo navyo Kristo na virithi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatuonesha sisi hatuishi kwa kufuata mazingira. Hatuishi kwa kuamua kutokana na mazingira anasema nini. Hatuishi kwa kuamua kutokana na hali za maisha zinasema nini. Hatuishi kwa kuamua kwamba view za watu zinasemaje. Anasema bali neno la Mungu ninawapeleka katika neno la Mungu lenye neema. Jijenge pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 1 mstari wa 3, neno la Mungu linasema hivyo, vyote vilivyofanyika. Twende haraka haraka. Shida sema kwamba ni simple tu. Fungua Biblia yako pale chap chap pamoja na mimi. Haleluya. Neno la Mungu linasema kwamba vyote vilivyofanyika kwa huyo neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo neno, pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mambo ambayo yanatakiwa kufanywa katika maisha yako yanafanywa na neno. Pasipo neno hakuna chochote kinachofanyika. Maana yake chochote unachokijenga nje ya neno la Mungu ni hasara. Ndio maana unaona watoto wa Mungu wengi wanakuwa na sintofahamu, wanakuwa na maswali, wanajiuliza, hauna utoshelevu, mbona ndoa yangu haifanikiwi, mbona hamna furaha, mbona maisha hayaniendei ninavyotaka, mbona nimeanzisha hii biashara haijasimama. Jamani, nje ya neno la Mungu asema chochote unachokijenga sipo neno hakijafanyika ni hasara, utalia tu, hutaona furaha nacho. Wengi wamekuwa ni wahanga wa ndoa kwa sababu walitazamia watu, Wawapimie watu wa kuwaoa, watu wa kuolewa nao. Kwa matokeo wameingia kwenye ndoa ambazo hazijafanyika katika neno, hazijafanyika katika mapenzi ya Mungu. Mungu anasema hakuna chochote kilichofanyika, ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo ninakutia moyo, ninakufanya roho yako ijae na imani juu ya neno, ipende neno, upende kujenga maisha yako, kufanya maamuzi kupitia neno la Mungu jamani. Maneno la Mungu ndio asili yetu. Neno la Mungu ndio kila kitu chetu. Jenga biashara, jenga mahusiano, jenga maisha, jenga mahusiano yako, jenga maisha, jenga fedha, jenga nyumba, lea watoto, jenga kila kitu kinachohusiana wewe na neno la Mungu. Haleluya. Utashangaa inadumu. Utashangaa unakuwa na furaha. Utashangaa unaishi maisha ya kufurahia wokovu hapa duniani. Basi Mungu wangu akubariki sana. Bado tuna mwendelezo wa hili neno. Till next time, endelea kusikiliza jinsi gani ambavyo tunaishi katika neno, jinsi gani ambavyo tunajenga kwa neno. Na Mungu wangu akubariki sana. Till next time, bye.